Mpenzi subscriber, natumai mahali popote mlipo mpo salama kufikia sasa. Mengi yametendeka duniani na mengi yanaendelea kuendelea kutendeka na mengi yatatendeka, na hii ndiyo dunia. Ladies and gentlemen, I hope you are doing great, you are doing cool, you are doing fine. Thanks a lot for subscribing and following this wonderful, unique channel, The One Man Army TV. Many things is happening, many has happened, and many things will happen. And this is the world. Mpenzi subscriber, kuna mambo ambayo kwamba huwa tunasema katika dini yetu ya Kiislamu. I don't want to preach Islam here, but I just want to mention something which is very, very important in our religion. The trust. Trust is very, very important. If you trust me, if I trust you, if you betrayed me, that you have lost or you have lost all the trust in me, I've lost trust in you. The betrayal is one of the bad, bad, bad sin. In Islam, we call it munafiq, untrustworthy. Having said this, Iran has been holding negotiations on its nuclear program with the US and other countries. Just in the middle of negotiation, the other side turned against Iran and gave the signal to Israel to attack Iran. That is backstabbing, betrayal. Sometimes back, Barack Obama negotiated with Iran, and there was an agreement, and there was a memorandum, and there was a deal. When Trump came, he trashed that agreement, and which brought us in this situation now. Trust and betrayal. The other thing I want to say in Swahili is, nataka tu nizungumze kenye nimezungumza hapa. Kuamini mtu ama kuamini, kuwa na imani ni jambo moja muhimu sana. Na ukikosa imani basi kutakuwa kuna ile kutoamini. Kwa mfano, utakuwa mnafiki. Kwa Islamu katika hadithi ambayo kwamba ni very simple, alama za mtu mnafiki mnajua ni ngapi? Kwa wale ambao wamesoma dini ya Kiislamu wanajua alama za mtu mnafiki ni tatu. Akizungumza anazungumza uongo, akitoa ahadi atimizi, na akiaminiwa anafanya khiana. Hiyo ni alama ya mtu mnafiki. Na mnafiki katika dini yetu ya Kiislamu ataingia motoni. I don't want to preach, sitaki nimfanye mahubiri hapa, manake hii channel inafuatiliwa na Waislamu na wasio Waislamu, wanaozungumza Swahili na wale ambao kwamba hawazungumzi Swahili. That's why najaribu kumix Kiingereza kidogo na Kiswahili kidogo, so that wale ambao hawajui Kiswahili wanaweza kuelewa kwa Kiingereza, na wale ambao hawajui Kiingereza Wanajua Kiswahili wanaweza kuelewa. Ndio maana yake najaribu kubalance. Mazungumzo yalifanywa na Amerika imeenda kinyume. Nchi za magharibi zinaenda kinyume. Hata mpaka leo utakuta Mrusi haamini mtu yoyote, maanake kulikuwa na ile Minsk Agreement. Minsk Agreement, yani maelewano ya Ukraine na Urusi kuhusiana na matatizo ama shida ambayo kwamba uko nayo, walizungumzia katika kule mjini Minsk, ndio inaitwa Minsk Agreement, ambayo Urusi mpaka sasa ilikuwa inasema, yani inaifuatilia ama inaishikilia, lakini Marekani na Muungano wa Ulaya walibadilisha, walienda kinyume, wakampiga nyuma, inaitwa backstab, wakampiga kisu nyuma Mrusi. Ndio unaona ile vita viko kule Ukraine ni vita ambayo kwamba kuwaamini watu wengine ni vigumu. Mrusi hawezi kaamini wa Muungano wa Ulaya, hamwezi kuamini Marekani mpaka leo. Juzi baada ya hizi vita kuendelea kati ya Iran na Israeli, Uingereza, Ujerumani na Ufaransa walitaka kuweka mazungumzo. Waziri wa nchi za kigeni wa Iran alihudhuria huo mkutano kule Switzerland, lakini ghafla bimvu Marekani ikampiga Iran jana. Na wakati kama huo huo, wiki moja au mbili au ilipopita tatu iliyopita, Marekani ama wiki karibu mbili tatu nne, Marekani ilikuwa inafanya mazungumzo na Iran kule Oman kuhusiana na zana zake za kinyuklia. Huku mazungumzo yako yanaendelea vizuri kuzungumzwa, Marekani upande wa nyuma inamwambia Mwisraeli, nenda kwa mchape huyu mshenzi. Unafiki, unafiki. Ndiyo sasa inakujia hapa, nasema Muiran, iwe ni mtu kutoka Ulaya, iwe kutoka Marekani, ati anataka amani, mazungumzo, asimwamini mtu yoyote, aiweke masilahi yake mbele na masilahi ya raia wake. Ukisema uko na imani kabisa, leo acha nikae na hawa nizungumze, niko na imani sijui nini na nini na nini, niko na moyo mzuri, wale watakupiga, utakunyiwa kichwani, utakaliwa kichwani wewe. So what I'm trying to say is, those countries that are calling for peaceful negotiation or they're calling Iran to come to the negotiation table, they have been backstabbing Iran for a long time. We've been having this kind of negotiation sometimes back with Barack Obama, and there was an agreement. The agreement was sealed. Donald Trump came for his during his first term, and he touched that agreement. And this is where we are now. To make the matter worse, there was a talk which was being carried on, being held in Oman concerning this nuclear hullabaloo. In the middle of that negotiation, American gave signal to Israel to go and attack Iran.
Backstabbing. There was also negotiation or talk in Switzerland, United Kingdom, France and Germany to solve this issue of nuclear and whatever. In the middle of that, American last night bombed Iran. Backstabbing. So to me, Iran should not go and waste his time to all this useless negotiation. Simple as that. That is my opinion. These people are talking about negotiations and the world security. And on the other hand, people are being killed in Gaza. Massacre, genocide. Why are they not stopping Israel for killing children and women in Gaza? Mauaji yanaendelea kule Gaza. Kina mama na watoto wanaendelea kupigwa kule Gaza. Mazungumzo gani yako ambayo kwamba yanaendelea kuhusiana na hiyo? Marekani ipo, nchi za magharibi ziko na zimenyamaza. Israeli wanaendelea kufanya mashambulizi na kuua wanawake na watoto wapi? Gaza. Utamwamini nani? Bwaga komenti yako. Mimi ni The One Man Army TV. Tutakutana baadaye.